Atawassul alafu at-taqlid. Akutambia kwamba wama utiya, hii ndiyo asili yetu, kwa sababu tunazungumza nini? Mada badal. Tupo hapo kwa mada badal kwa Warshi na njia ngapi? Tatu. Alqasru, atawassut, at-tul. Alqasru hiyo inakuja ma'al fathi. Maana yake kusema al-fathi inasomeka vipi? Musa. Ikiwa ma'al fathi utakuja alqasru, atawassut, at-tul. Alafu tunapokuja katika taklid, akatwambia inakuja at-taqlid katika utia, tunakuja hapa itakuwa kwa Warshi ana njia kama sita. Njia ya kwanza kuijalia uti alqasr ma'a al-fath, moja hiyo. Ya pili uti alqasr ma'a taqlid. Rejea tena, nikisema qasr ni haraka mbili, al-fathu ni kuitamka neno Musa na nani? Isa. Kwa hiyo katika uti ana kasru haraka mbili pamoja na kujalia Musa na Isa nini? Maftuha. Ya kwanza. Anakuja tena uti atawassul ina njia ngapi? Mbili vile vile. Al-fathu wa at-tawassut, al-fathu wa taqlid. Alafu uti na narejea kwa mara ya tatu tunaipata haraka sita, al-fathu wa taqlid. Hii ya kwanza. Halafu tunakuja tena mara ya kwanza inapita qasru fathu, tawassutu fathu, tul fathu. Njia pili anatuambia al-qasru taqlid, at-tawassut taqlid, at-tul at-taqlid. Ndipo hapo tuambia kwamba at-tul fathuha au taqliluha wajhan. Kwa hiyo anakotokote utia hajatuambia kitu isipokuwa nakuja zetu wa mautia Musa wa Isa. Kwa hiyo nakuja wama utiya Musa wa Isa, wama utiya Musa wa Isa, wama utiya Musa wa Isa. Ya kwanza. Pili tuambia wama utiya Musa wa Isa, sa sa sio sa wala sio se, se imara, sa sa iliyo taklid. Kwa hiyo anta Musa sio Muse wala Musa, Musa sa. Wama utiya Musa wa Isa. Hii ya kwanza ambapo ma ni mada jaiz munfasil, haipunguki isipokuwa ngapi? Haraka sita. Uti ni badal, ina sita, ina mbili, nne na sita. Ya kwanza ina moja kwa moja. Tayeb, tunakuja mara pili ambayo inakuwa ni at-tul ma'a tawassut ma'a taqlid. Wama utiya Musa wa Isa. Na ya tatu at-tul ma'a taqlid. Wama utiya Musa wa Isa. Sa sa sa. Tayeb, hii ya kwanza. Ba wa idha taakhara albadalu yakunu tartibuhu kattali. Hapa mwanzo anatuambia hii taqaddama albadal kuliko nini? Zawatulia. Maana imekuja baada mwanzo uti, halafu kaja nini? Musa. Sasa hivi anatuambia wa idha taakhara Na itakapochelewa nini? Albadal yakunu tartibuhu katali, mfumo wake, mpangilio wake utakuwa kama ufuatavyo. Kwanza, fathu dhawati ya, kuitia fatha neno ambalo lina asli ya ya. Kutambia hukumu yake hapo, qasru albadal au tuluhu. Tunajalia badal kuwa ni qasru, maana haraka mbili, au kufanya nini, ikawa ni tul. Pili, taqliluha, kuzijalia kwamba ni taqlil, alafu tawassutul badal au tuluhu, na badal ikawa ni mutawassit au ikawa nini, ikawa tul. Mithali قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام. Mpaka mwisho. Sasa katika neno hapa tarlaha imetangulia nini? Arra mwanzo, alafu ndipo kaja nini? Kaja mbele badal wa innal ladhina utul kitab. Sasa anazungumzia wapi katika aya hii? Tunakuja tunapounganisha wa innal ladhina utul kitab. Kwa hiyo badal imefanya imechelewa kuliko dhawat arra au dhawatul ya, ambao neno tarlaha pamoja na qad nara. Kwa qad nara ana njia mbili, imma qad nara au qad nara ra ra. Na ikija taklid haitakuwa na mfumo wa mufakham, itakuwa na mfumo wa nini? Tarqiq. Qad nara ra ra, kuna re na ra na ra ra. Qad nara, qad nara ra ra. Kwa hiyo hapa anatuambia imetangulia ile dhawatu ra au dhawatu ya kuliko nini? Kuliko badal. Na hapa akatambia wa idha taakhara albadalu yakunu tartibuhu katali, ikija badal mbele kuchelewa, manake ikatangulia dhawatul ya, mfano wake mpangilio wake utakuwa kama ufuatavyo. Kwanza, fathu dhawatil ya, kuitia fatha ile dhawatil ya. Tupo? Kwa hiyo qad nara ya kwanza, alafu qasrul badal au tulu, na badal tukaivuta haraka mbili au haraka sita. Qad nara hii fathu, qad nara taqalluba. Kwa hiyo alafu tukaja zetu mpaka wa innal ladhina utu. Kwa hiyo hapa sasa neno utu litakuwa na njia ngapi? Mbili, alqasru wa tul. Hiyo ya kwanza. Ya pili ya kutembea.